That you did not ask us for help. Rachel Otuoma, you are an unhinged, uncouth, shameless, ungrateful woman. You didn't ask us for help, but you still put your number, tukakutumia pesa. Kama unajiamini, si ungekataa? Kama unajiamini, ungekataa. Unaona? Kama unajiamini ati unasema ati you didn't ask us for help. If you didn't ask us for help, mbona haukukataa pesa? Unasema uko na kiburi, hauna kiburi. We ni maskini jamani, si kiburi uko nayo, ni upumbavu ndio uko nayo na ujinga and the lack of exposure. You are uncouth. Ati unasema uko na kiburi, hapana, ni una ujinga na illiteracy na akili ndogo, hiyo ndio uko nayo. Mtu anakupatia hela alafu unakuja hapa kusema hukumuuliza. Kwani after getting 710,000 from us, and I ignored you after that. And I have that recording. So I don't understand why you're saying that I was supposed to give you advice. Rachel Otuoma, I am not your mother. I'm not supposed to advise you. I have children to advise. You're not one of my children. You're not my kin. Why would I be advising you? Again, we are going to go back to your comprehension deficiencies. I was not advising you. I was speaking as a social. First of all, I wanted to say some things here. I have never, sijai kukuchamba Rachel Otuoma. I talked to you about the importance of you being prepared for what is coming ahead. Sikukuchamba. I just gave you a warning. The other time when I talked about you and your husband was when you chose to bring your husband kwa kamera na ikawa damu na sijui nini zinaonekana kwa kamera. Na nikaongea nikasema ya kwamba you don't need to be bringing Otuoma kwa kamera akiwa ana bleed, anafanyiwa all those tests because it's unethical, it goes against medical professionalism. Na nikasema hizo vitu zenye unafanya ndio inafanya watu wanasema wewe ni kitega uchumi. Na ni ukweli, ukikuja hapa unaonesha mume wako akiwa kwa hospitali mara ana bleed, hatuhitaji kuona hizo. We already knew Otuoma was sick and Otuoma would always get support. You didn't have to show us kama ana bleed, kama ana nini. Hizo ndio nilisema watu watakuona kama hiyo ni kutega uchumi. Lakini sijui kama ni kuelewa ndio uko nayo ile ndogo. I don't know kama akili ndio ndogo ama masomo ndio kidogo, sielewi. So hiyo ikakuwa ati nimekuchamba. Mimi sijawahi kukuchamba. Na hata sijawahi tamani kukuchamba. Like I said, wewe ni minority. You are at a place of disadvantage. Na sasa tena naendelea kuona ya kwamba kuna vitu vingi ambazo zitazidi kukuaffect because masomo pia inakaa ni kidogo, ni dhaifu. Kwa hivyo bado utakuwa na makuu hapa mbele. So please, I want you to understand that seriously, if kama kuna mahali nimewahi kukuchamba, leta hiyo recording, mi niko tayari. Na unaongelelea ati sasa unataka kurespond kwa watu wenye walikuwa wakikuchamba. Mbona hujawahi kurespondia Nyako? Nyako alikuchamba ukiwa umezika bwanako just one week before. Alikuchamba. Mwakio amekuchamba. Umerespond kwa Mwakio? Cindy alikuchamba, ulirespond kwake? Eh? Mwakio na vipande vyake vya sabuni walikuchamba. Peter Kioi alikuchamba, akakuita malaya. Akasema wewe ni malaya cheap ambaye unalalwa naye huko kwa magari. Ulirespond? Did you respond? Have you responded to Kioi saying that atakuua, akuchome? Ulirespond? Ha? Alegobeb alikutusi. Moon Goddess alikutusi. Kolo alikutusi.
Umerespond? Boscan alikutusi, alikuattack, ulirespond? Nyakwar Janeko alikutusi, akakupatia warning, akakwambia kuna vitu vingi zenye anajua. Ulirespond? Ulijibu? Eh? So you think that you can pick on me? And I'm saying it again. The reason why I put you to task kwa ile place yenye ulikuwa unaongea vibaya, unasema ati unaambia Miss Kara azoom JB na azoom Diana Ross na akunywe Del Monte na avae short, is because you are okay with theft. Miss Kara ni rafiki yako, alituibia hapa pesa and you were protecting Miss Kara, and that is why I called you out. Alafu wewe na hiyo akili yako kama ya uchunglo ukajaribu kuchange the narrative ati unaenda kufungua live ukisema ati tunakukataza kuzoom. Tunakukataza kuzoom nini? Sisi huzumiwa and we zoom. Tutakukataza kwa nini? Ati unaenda ku make it about zooming. Bengiwi yadir. Ati nitawazoom, nitazoom, si nita... Seriously? Alafu unajifanya ati you are so important as if you are an important thing in my life. Ati nilikuwa nataka kukuadvise. It is blocking and nothing else. Guys, let us tap tufike 50K. I need this live to reach as many people as possible. Share and tap tap your screen. Asanteni sana. I hope moderators wangu wako hapa. Mtu yoyote mwenye atakuja hapa na ujinga wowote anakuwa blocked. Nothing else. Sawa sawa, tap tap and share this screen. Ati share the screen. Chekesha. Share the live. Acha niitika. Nani huyu anakuja hapa ati kunitumia game? Please don't send me any matches, silly people. Don't ever share nini, mnitumie story za magame na mamatches. Hebu acha nikuweke moderator nani. Haya. Kazi hapa itakuwa ni kublock. Haya. Okay, thank you. Nimekuweka moderator nani? Thank you. Nimeona mods wangu wamefika. Asanteni sana. Haya, tutap tap tufike at least 50K guys, tukisikiza wimbo wa tusisahau kushukuru, kwa vile huu wimbo ndo unafaa kwa wakati kama huu ambao kuna watu wengi wanasahau kushukuru. Sawa sawa, ni wimbo ambao unafaa kwa wakati kama huu. Haya.
Mana usiyoijua baba zako, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu sana, aliyekuongoza njia katika safari yako, aliyekulisha jangwani kwa mana usiyoijua baba zako.
Katika mema yako na katika mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri. Katika mema yako na katika mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri.
Bali mkumbuke
Bali mkumbuke Bwana wako, maana
mana
ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake Bwana.
ili afanye imara agano, bali mkumbuke
Bali mkumbuke Bwana wako, maana
mana
ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye
ili afanye oh,
Ah, soma matangazo soma.
Money home with Remitly is easy. So when you're picking up coffee for the office and remember to send money to your dad.
Basi yatupasa kutambua Bwana Mungu ndiye atanguliaye mbele yako kama moto uteketezao na kuangamiza walio watesi wako. Basi yatupasa kutambua Bwana Mungu ndiye atanguliaye mbele yako kama moto uteketezao na kuangamiza walio watesi wako
Katika mema yako na katika mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri.
katika mema yako.
Katika mema yako na katika mafanikio yako, wala usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionipatia utajiri.
Hi Maggie.
Bali mkumbuke
Bali mkumbuke Bwana wako, maana
mana
ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake Bwana.
ili afanye imara agano, bali
Bali mkumbuke Bwana wako, maana
mana
ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili afanye imara agano lake Bwana.
ili afanye agano Mungu.
Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru Mungu. Usisahau hata kidogo, usisahau kumshukuru yale yote Mungu aliyo kutendea, usisahau kumshukuru.
Oh my goodness, usisahau hata kidogo, usisahau Yale yote umetendewa, usisahau hata kidogo. I hope that everybody is fine. Oh my goodness, I have missed you all. I have been away, so sijapata nafasi ya kufanya live vile ninafaa kufanya live. Unajua, nilikuwa nimeenda shughuli zingine kidogo, lakini nimemaliza shughuli. Kwa hivyo sasa niliona like this is the right time to respond. Like I've always told you, I do not attack, I always respond. So I did not have enough time to respond because I had asked for forgiveness, and I guess the forgiveness was not accepted, and then I was addressed again. And so this is another live where I am going to be asking for forgiveness while I also respond, because it's important that I do so. Sawa sawa. Now, oh, by the way, for those of you who are wondering, I am wearing a widow's dress. Wale wenye wamesoma na wametoka huku nje wanaelewa hii nguo inamaanisha nini. Ukiona the veil na net hapa inamaanisha nini, si ndio? I hope mnajua wale ambao wamesoma wametoka huku nje kidogo Wamesoma vitabu wakiwa pale na mnaelewa hii inamaanisha nini, sawa? Now, moderators, nataka mublock anybody mwenye atakuja hapa. Na Rachel Otuoma, it is you I want to address. Sawa? Acha nikae vizuri, songeshe kiti yangu. Sawa sawa, kuna vitu nataka nijibu kutoka kwako kwa sababu ninaona ni kama unafikiria pengine tuko kwa league moja na wewe. I want to just remind you that I'm not in the same league as you are. Before nianze kukuaddress, kuna vitu nataka nikuambie. There are things I need to tell you, first of all, so that you understand, because it's important I make things clear. I will still try to be as respectful as possible so that you understand me. And then I'm going to try and use very simple English because I know that your education is limited. Everything you've been doing, it's clearly showing me that you have limited education and you have a comprehension deficiency syndrome. So I'm going to be as simple and as subtle as possible so that you understand me. First of all, Rachel Otuoma, point number one, I am not your friend. I have never been your friend. I am a social justice champion. And when I am a social justice champion, I speak for people who are disadvantaged, people who are struggling with poverty, people who are struggling with oppression from family because of their situations and many reasons that contribute to them being subject to oppression. I hope we are in one place. So when I spoke and when I was coming out to speak up out about the oppression and the bullying you are facing, I did it from a place of social justice. I did not do it because you're my friend. You do not fit the bill to be my friend, Rachel Otuoma. What can we talk about? I'm just asking, are we going to be discussing Don King cheap furniture? Is because I don't understand why you think that I want your friendship. What will we be discussing? Will we be discussing furniture for 10,000, 5,000? Or will we be discussing t-shirts for 10 or $5 or $3? What am I going to be discussing with you? Is there anything, any book you've read we're going to be talking about that you think I wanted your friendship? What are we going to be discussing? What kind of friendship can I have with you, Rachel? You are basically a person that depends on other people for handouts. I don't have friends like that. You depend on people to make sure you have a living. You depend on people to see tomorrow. I don't think we can be friends because of that. Your donor dependency syndrome is one thing that puts you at a disadvantage. So you're a person that, in layman's language, is a beggar. I don't understand. I don't remember the last time I was friends with a beggar or a person that subjugates themselves on a platform like this and depends on cheap handouts. So I wanted to clarify that part about you claiming that I was your friend. I was not your friend. I'm a social justice warrior that talks about issues on social media. And when I talk about an issue, I talk about issues that are affecting women like you. It's not for your friendship. I don't think I am that cheap to buy friendships from people who are struggling with basic things like having food on the table. I don't do that. I'm sorry. So I wanted to have been who be hobbling about, because I've been seeing you who be hobbling all over. You're a hooby hop person that jumps from platform to platform and makes brainless comments is called a hooby hobble. So you've been hooby hobbling on this platform, Talking about the way you don't need advice from anyone. I don't remember talking to you on the phone any day. I think the last time I talked to you on the phone was after we raised 710,000 for you. And then you came back to call me to ask my friends, and I have the recording, to raise for you money again for catering. That's the only time I talked to you on the phone. And I don't remember talking about anything else with you. And I want you to open your life and deny that. And I'll bring the recording. Because you came back after we raised money for you and tried to ask me to bring my friends together so that I can help you raise money for catering services after getting 710,000 from us. And I ignored you after that. And I have that recording. So I don't understand why you're saying that I was supposed to give you advice. Rachel Otuoma, I am not your mother. I'm not supposed to advise you. I have children to advise. You're not one of my children. You're not my kin. Why would I be advising you? Again, we are going to go back to your comprehension deficiencies. I was not advising you. I was speaking as a social justice warrior. When I speak about issues, I'm not just speaking to you, I'm talking to women in general who are disadvantaged. You are just a case in point. That is one thing you need to understand. So I'm clarifying the point of you saying that I was coming to advise you. Why would I advise you? You are a grown-ass woman who's been fucking many men, ended up getting married, and you even went as far as being in a marriage and buried a man. Why would I be advising you? For what? You're not my child. I don't need to advise you. And the people that I advise, Rachel Otuoma, do not struggle with comprehension. The people that I advise are people that can understand the kind of advice I give to them. You're not one of those people. You don't fit that bill. I'm sorry. I need you to understand that you are not a person I can advise. You are a person I felt sorry for. You are a person I try to protect because of my feminism. You are not a person I needed to advise. I was protecting you because of the oppression that you are facing. Don't get it twisted. I know that you are in a place where you don't know how to separate the two, but I want you to understand that I was not advising you to seek, and you've been trying to portray this impression that I was advising you ati kwa sababu nilikuwa eti nataka urafiki kwako ndio nipate nini? Ni nini unaweza kunipatia, Rachel Otuoma? Nyaka Bondo tek totar. Wacha nikupatie jina ingine. Nyakabondo yom yom to useless. Use the word Nyakabondo yom yom to useless. Iwinjo nyako? Iwinjo? Ok itek titar omera. Ifuwo. Iwinjo? To kendo mimi. Don't play with me, Rachel. You are knocking on the wrong door. Wacha kupiga hiyo simu kwa sababu utapata mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Don't call me. Don't call that number. Don't dial that number, my friend. Ibro nwang'o gimiru. Ibro yudo gimimanyono. And there's a reason why I've opened this live. Because I know those cronies of yours are going to tell you, nyone, mkanyage, jaber. Anyway, tunaenda tu pole pole. There is a part where you said that mimi, Diana Rose, niende nikasolve issues za familia yangu. Cha tuende pole pole na watu wenye wako na issues za familia.
Enda tu pole pole kwa watu wenye wako na issue za familia. So umeongelelea familia, tukisema watu wenye wako na familia. Ati wewe uko na hauna issues za familia, watu waende wasolve issues za familia yao, si ndio? And you know that me, I don't like to make up stuff.
Mildred hapa. Leave me alone. Haujawahi hata take you. My best couples wanachukuanga time yao. Sahi best couple wangu huyo dem Nelly amepoteza brother yake, ndio maana mumuoni amepoteza brother yake juzi. Huyo Mildred Otuoma hata sijaiona amekuja hata usiku kuangalia mtoto wao wako aje, hata kukaa na Otuoma as a family, they have never for 4 years. Any interview nimekuwa nikifanya, hata ile ya Lynn Ngugi karibu nichome, but nikasema Rachel, tulia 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 tulia. Sijawahi nasemanga wanakuja, oh, ni wazuri, they support this and this and this. Sijawahi waona, sijawahi, hawako mpaka Otuoma mwenyewe ndiye ananiambia aki nimemiss mom. Nimewaambia sahi kwa hiyo meeting, there is a meeting going on. Nimetoka hapo nimewaambia sitaki kukutana na nyinyi one by one. In-laws will never appreciate, hata walambe mavi kwa matako, they will never appreciate what you are doing. Enyewe nimelearn in a hard way.
Unakaa hapo juu ya pesa, haukai juu unapenda Otuoma.
What is Sister Otuoma anasema? Nakaa hapo na yeye anashindwa. Sijui nianzie wapi, sijui nianzie wapi. Nawaka moto, nawaka moto.
Haya, ulisema ati ni solve issues za familia yangu kwanza. Wewe hauna issues kwa familia? Hisi ni familia yako imesambaratika hivi. Ulikuwa unaongelelea familia yako na ma-in-laws wako, ukisema in-laws wako wako vipi? Huyo Mildred ambaye saizi unaandamana naye kila mati, si ni yeye ama huyu si yeye? Is it not the same person? When you come and talk about my family, ati ni solve issues za familia yangu. Mimi, marriage yangu, sikuwa na issues za kusolve kwa TikTok, Rachel Otuoma. Umeelewa? Sikukuwa na issues za kwa marriage yangu, sikukuwa na issues za kusolve kwa TikTok. Na kwa marriage yangu sikuwa na bwanangu kwa TikTok. Sikuwa naleta bwanangu kwa TikTok hata siku moja. So I never got to be exposed to those kind of issues because I was never at the mercy of TikTokers like you. Sawa? So wewe ndio unafaa kusolve issues za familia yako before ukuje kuniaddress. Umeelewa? Wewe mwenyewe ukiwa umefiwa, nilikuongelesha kwa simu ukinipigia nikakwambia hizo hela ambazo ulikuwa umezipata, kama inawezekana upatie hata mother-in-law wako pesa. Si nilikuambia kwa live? Nikakwambia gawa pesa upatie hata mother-in-law wako ndio kelele ipungue. Kama unasaidika kwako, unasaidia pia mama mother-in-law. Was I not the one who told you the same things? Kwani nilikuwa nakwambia kwa nini? Si nilikuambia kwa sababu mlikuwa mnavurutana kati yenu. Alafu wewe sasa ati umepata courage ya kuniongelelea ati niangalie family. Haya, I'm going to the next point. You said that you did not ask us for help. Rachel Otuoma, you are an unhinged, uncouth, shameless, ungrateful woman. You didn't ask us for help, but you still put your number. Tukakutumia pesa. Kama unajiamini, si ungekataa? Kama unajiamini ungekataa. Unaona? Kama unajiamini ati unasema ati you didn't ask us for help. If you didn't ask us for help, mbona haukukataa pesa? Unasema uko na kiburi, hauna kiburi. We ni maskini jamani, si kiburi uko nayo, ni upumbavu ndio uko nayo na ujinga.
And the lack of exposure, you are uncouth. Ati unasema uko na kiburi. Hapana, una ujinga na illiteracy na akili ndogo, hiyo ndio uko nayo. Mtu anakupatia hela alafu unakuja hapa kusema hukumuuliza. Kwani umefanya kazi wapi ukaona hata 700,000 in 1 hour? Shameless woman. You should be ashamed of yourself. And do you know, because of that recording, legally, there can be repercussions. Because you're saying you did not need the money, but you still received it. Rachel, mimi tunaweza kukimbizana in places that you cannot even believe. You can explain very well in a court of law why you received the money that you did not need to take. Because you've said that you did not need that money. Are you willing to go that road? Because I'm willing. And my own friends, including me, Diana Rose, we gave money to you. So we gave money that you did not need. Did you obtain money from us falsely when you had money? Because my friends are willing to go that road with you. We are willing. Ati unakuja hapa kutuambia ati hukutuuliza pesa na ulikosa hata tent ya watu kukuja kukaa kwako. Kwenu huko kwa hiyo marriage yako kulikuwa kumesambaratika mpaka mother in law ndiye alikuwa anapanga matanga ya mume wako. Umefunga mlango, yani we ni zuzu, umefunga mlango yako na mume wako amekufa, ati unaenda kukaa na mother in law kwa matanga yake. Akili zero. Akili zero. Akili pungwani. You have mental deficiencies. Ati unakuja hapa ati wewe unajaribu kutuambia vile ati nyakano tek to tar. Nyakano yom yom to fuo to wiye ng'ich. Nyaka bondo ofuo to wiye ng'ich. Nimekuambia hivyo. Na mimi nataka unifungulie live tena. Rachel, mimi niko na wewe. Umesikia? Unafikiria mimi unaweza kafight na mimi kwa social media? My friend, I will run you down with your cronies. Na nimesema najua we ni umbwa ya mtu. Mimi, I'm coming for your honors. Umesikia? I'm going to be going for the people that released the dog on the street. I'm coming for your honors. Umesikia? Ule malongi za Popeye. Nitawakanyaga nyinyi wote na kila kitu mbele yangu. Don't try me. Nimekuambia. Nyaka not useless. Nyaka bondo useless to wiye ng'ich. Shit. Hala. Hii jinga inajaribu nani hapa kwa internet? Ati you think because you have 1 million chokoras following you, ati you can come for Diana Rose? Mimi. Don't ever disrespect me, my friend. I put money in your pockets. Okay? I put money in your pockets. Na kama unajiamini turudishie hizo pesa takataka hii. Return that money. You cannot disrespect people who put money in your pocket. Watu ambao wali sacrifice and gave money to you. Ati unakuja kupanda platform unatuambia ati huku tuitisha pesa. Kama unajiamini na unafikiria uko na watu wako na hela, return the 710,000 we gave to you. Hii entitlement mimi hautaniletea. Ati unaanza kusema ati mimi Diana Rose nilikuwa na kuchamba. Nilikuwa na kuchamba wapi, Rachel? Bring one recording pale nilikuwa na kuchamba, because nataka kukumbusha watu wenye walikuwa kukuchamba. Let me remind you watu wenye walikuwa na kuchamba. Wenye sahii unakaa nao kwa platform. Hala, atokarifu. Hey.
Don't give us excuse ati wewe ni mjane. Huyu mama ako na fitina. Huyu mama ni mbaya. It is wrong. I'm very angry. And you are laughing. You are laughing. Mnachekelea mama Kimberly. Ati ako kwa nyumba ya mabati. Mnaambiwa ati zoom viatu, ati zoom viatu. Hata hiyo kiatu huyo mtu, huyo msichana atavaa, guys. Atavaa. Hata
Acha nikuwekee usikie vizuri. Na kuwekea usikie vizuri vile iko. Wait. Come on. Acha nifungue nini? JBL.
Okay, hiyo speaker sijui nini naifanya.
Unaleta mwanamke mwenzako adhalilishwe online. It is not right. Guys,
Hii kitu ya Pastor Lundi inakataa kuenda mpaka kwa JBL yangu imekataa Pastor Lundi. My JBL speaker imekataa Pastor Lundi jameni. Najaribu kutransfer ikuje huku na JBL inakataa. Yeah. Haya, wacha nizime, nitaichezesha tu hivyo tu. Haya, sikizeni.
nitatoa. Sawa, tukutaneni leo. Nimeshaambia Peter Kioi atafute TikTokers wengine. We come through for Kimberly's mother and Kimberly herself. Let us see that Kimberly na mamake wamepata a decent home. Kama mlipenda Otuoma ya ukweli, TikTokers, if you loved Otuoma, msiache damu ya Otuoma iteseke. TikTokers, anybody who loved Otuoma, come through for this girl, please. Si poa. It is not right. Si poa. Don't give us excuse that wewe ni mjane.
Tunaendelea tu, bado kuna vitu mingi.
Nilikuletea vyakula. I even shed tears. Status ya Otuoma, Rael Otuoma. Yaani umeinuliwa na TikTok ukakuwa hivi mjeuri. Recho. Unataka mwanamke mwenzako adhalilishwe online. It is not right. Guys, I'm very angry. Tukutaneni leo kwa Mwakio. Mimi nitachanga, mimi nitatoa pesa yangu. For the sake of that lady, nitatoa. Sawa, tukutaneni leo. Nimeshaambia Peter Kioi atafute TikTokers wengine. We come through for Kimberly's mother and Kimberly herself. Let us see that Kimberly na mamake wamepata a decent home. Kama mlipenda Otuoma ya ukweli, TikTokers, if you loved Otuoma, msiache damu ya Otuoma iteseke. TikTokers, anybody who loved Otuoma, come through for this girl, please.
Ehe. Hao ndo watu walikuchamba. Mi nilikuchamba wapi? Nikuoneshe tena mwingine mwenye alikuchamba? Can I show you another person mwenye alikuchamba? Wacha nikuoneshe tena mwingine alikuchamba. Hapa si mimi napenda kudeal na evidence. Napenda kudeal na evidence. Ati wewe pia unakuja kuniambia ati somebody who was not a friend. I was never your friend, my dear. Why would I be your friend? I've told you the reasons why I would not be your friend. It's hard for me to be friends with people who depend on handouts for survival. Because people who depend on handouts are like parasites. They suck on every fucking thing in your body. I rarely become friends with parasites. I don't like people waombaomba kama marafiki zangu. I don't do that. So you're never my friend. I hope you remember that. Sawa. So don't put yourself in that pedestal. You are never my friend. You don't fit that bill. There's nothing we would discuss. Wewe ukikuwa rafiki yangu tutadiscuss nini? Masimu zenye unauza za Kenya ama tutadiscuss hizo matisha tunavaa ama what are we going to discuss? Viti za Don King hii ama Don Palace ama nini? Hizo viti zinatengenezwa na mafuzi ya elephant ama nini? What are we going to be discussing? What can I discuss with you, Rachel, for you to be my friend? Because me, I see your friends and the type of friends you have. They align with your values and your behavior. You can be friends with Okaro, you can be friends with Meru Pretty, and the reason why both of you and all of you can be friends is because you make yourself available to cheap men. That's why you're friends. Have you ever seen me associate or align with cheap men on this platform? I don't do that. When you're a person that aligns and associates with cheap men on this platform, it's easy for you to find your crowd. Look at your crowd.
And that's why English women, they never lied when they said, "Show me your friends and I'll show you who you are." Okay? Wewe umewahi kusikia hapa mwanaume wote anasema sijui eti ule alisijui lala na nani? Me, those rumors like that don't touch on me. Okay? So please, you can never be my friend. And I'm repeating that. And you were never my friend. You are a person that I talked about from my place of passion for minorities, that is widows. Because as a widow, you are a minority. You are a person who's disadvantaged. And you're also disadvantaged because you're poor. I say you're poor because you depend on people to give you money. You depend on platforms to get money and a livelihood. Okay? So that's why I'm talking to you like that. So you really need to understand the difference. Okay? Sawa. Yeah. So if for you to be my friend, you really, really need to understand where I am as an individual. You are not at that place. You've got poverty of the mind. You've got mental deficiencies. You also struggle even with making simple decisions about your own life. I mean, seriously, you think you can be a friend, my friend, na una hang out na mtu kama Menace? Do you think my bar is that low? No. Your iniquities and your deficiencies do not allow me to be friends with you. There are people that you can associate with who are of that bar and caliber. That is why you don't see me sitting on those platforms where you are. And I understand it has a lot to do with education, exposure, upbringing. There are a lot of things that have put you in that place. So please, I do know how poverty strikes people and affects people in many ways. Unfortunately, you don't really fit the bill to be my friend. There's nothing for us to discuss. Now, I will tell you another person mwenye alikuchamba, because unasema mimi nilikuchamba. Tunatumia recordings na kila kitu ndio tuelewe vizuri watu wenye walichamba watu ni kina nani, because kila saa unaongea ati mimi nilikuchamba, mimi nilikuongelesha sijui vipi nini. Haya, ngojeni kwanza guys. What the heck? First of all, I wanted to say some things here. I have never, sijai kukuchamba Rachel Otuoma. I talked to you about the importance of you being prepared for what is coming ahead. Sikukuchamba. I just gave you a warning. There's the other time when I talked about you and your husband was when you chose to bring your husband kwa kamera na ikawa damu na sijui nini zinaonekana kwa kamera. Na nikaongea nikasema ya kwamba you don't need to be bringing Otuoma kwa kamera akiwa ana bleed, anafanyiwa all those tests, because it's unethical, it goes against medical professionalism. Na nikasema hizo vitu zenye unafanya ndio inafanya watu wanasema wewe ni kitega uchumi. Na ni ukweli, ukikuja hapa unaonesha mume wako akiwa kwa hospitali mara ana bleed, hatuhitaji kuona hizo. We already knew Otuoma was sick and Otuoma would always get support. You didn't have to show us kama ana bleed, kama ana nini. Hizo ndio nilisema watu watakuona kama hiyo ni kutega uchumi. Lakini sijui kama ni kuelewa ndio uko nayo ile ndogo. I don't know kama akili ndio ndogo ama masomo ndio kidogo, sielewi. So hiyo ikakuwa ati nimekuchamba. Mimi sijawahi kukuchamba. Na hata sijawahi tamani kukuchamba. Like I said, wewe ni minority. You are at a place of disadvantage. Na sasa tena naendelea kuona ya kwamba kuna vitu vingi ambazo zitazidi kukuaffect because masomo pia inakaa ni kidogo, ni dhaifu. Kwa hivyo bado utakuwa na makuu hapa mbele. So please, I want you to understand that seriously, if kama kuna mahali nimewahi kukuchamba, Leta hiyo recording, mi niko tayari. Na unaongelelea ati sasa unataka kurespond kwa watu wenye walikuwa wakikuchamba. Mbona hujawahi kurespondia Nyako? Nyako alikuchamba ukiwa umezika bwanako just one week before. Alikuchamba. Mwakio amekuchamba. Umerespond kwa Mwakio? Cindy alikuchamba, ulirespond kwake? Eh? Mwakio na vipande vyake vya sabuni walikuchamba. Peter Kioi alikuchamba, akakuita malaya. Akasema wewe ni malaya cheap ambaye unalalwa naye huko kwa magari. Ulirespond? Did you respond? Have you responded to Kioi saying that atakuua, akuchome? Ulirespond? Ha? Alegobeb alikutusi. Moon Goddess alikutusi. Kolo alikutusi. Umerespond? Boscan alikutusi, alikuattack, ulirespond? Nyakwar Janeko alikutusi, akakupatia warning, akakwambia kuna vitu vingi zenye anajua. Ulirespond? Ulijibu? Eh? So you think that you can pick on me? And I'm saying it again. The reason why I put you to task kwa ile place yenye ulikuwa unaongea vibaya, unasema ati unaambia Miss Kara azoom JB na azoom Diana Ross na akunywe Del Monte na avae short, is because you are okay with theft. Miss Kara ni rafiki yako, alituibia hapa pesa and you were protecting Miss Kara and that is why I called you out. Alafu wewe na hiyo akili yako kama ya uchungulo ukajaribu kuchange the narrative ati unaenda kufungua live ukisema ati tunakukataza kuzoom. Tunakukataza kuzoom nini? Sisi huzumiwa and we zoom. Tutakukataza kwa nini? Ati unaenda ku make it about zooming. Bengiwi ya dear. Ati nitawazoom, nitazoom, si nita... Seriously? Alafu unajifanya ati you are so important as if you are an important thing in my life. Ati nilikuwa nataka kukuadvise. Na kuadvise nini wewe? Mama mkubwa, uko na kwako, ukaishi kwako, ukaoleka, ukakuwa mpaka na mume, ukazika hadi bwana. Na kuadvise nini? Mimi when I make my comments on this platform, I talk about a group of people, minorities. You could be a case in point. Ati unasema hukuuliza mtu akuje kukudefend. Kama hukuuliza mtu akuje kukudefend, mbona ulikuwa una inbox JB ukampatia mpaka namba ya sister ya Otuoma ukiwa unatusiwa hapa kwa platform? Kwa nini? Kama hukutuma mtu na hukutaka usaidizi wa mtu yoyote, Rachel Otuoma, si ungezika bwanako bila kutaka mchango hapa? Na mimi nimekuambia kama unajiamini vizuri, rudisha pesa yenye tulikuchangia. Kwa sababu kama unaona wewe uko na kiburi, sisi pia tuko na kiburi. Sisi pia tuko na kiburi. Ama ni aje comment section? Hiyo kiburi aturudishie pesa, because there are people who made sacrifices to give you that money. We raised money for you at night, American time. And we did it because we saw ulikuwa unakaa pale kwako, hauna chochote, hauna tent, wageni hawafiki kwako. Tukasema pesa ni ya jikoni na tukaamua kukusaidia. Sisi tulikuwa tunakusaidia kwa vile ulikuwa umefiwa. Hatukukuwa tunakusaidia kwa sababu wewe ni rafiki yetu, hapana. We were helping you because you were a grieving widow, a minority, a person that is subject to oppression. So if you feel that at this time you want to disrespect the money that my friends and other TikTokers gave to you, return it. Ati mpaka unapanda platforms ukisema eti huku tuomba pesa. Rudisha hiyo pesa basi. There's no problem. Return it. Sisi hatuna shida. Hiyo kiburi yako nataka kuiona. Rudisha hiyo pesa 710,000. Return it. Hiyo kiburi uko nayo. Mimi niambie namba yenye unataka pesa iliwekwe, tutarudisha kila kitu. Because me, I have all the statements and the people wenye walituma pesa. Especially my friends. My friends sent you money. Marafiki zangu walikuwa na kutumia 50, 100, 30, 20.
Marafiki zangu na marafiki za watu wenye wako hapa kwa platform and people who believed that you needed that help. And you dare come on this platform to say that you did not ask for that money, while there were other women who could have been grieving and do not have the kind of limelight that you have, who would have even appreciated 1,000. Kuna wanawake hapa kwa hii platform ambao tungewapatia hata 500 wangesema asante, wangeshukuru, wangetupatia heshima. Unafikiria saa ile unanikosea heshima ni mimi unanikosea heshima? Hapana, unakosea heshima wanawake wengi ambao walisimama na wewe. Na tena unakosea heshima wajane, kwa sababu wajane ni wale watu ambao ni rahisi sana watusiwe, wavurugwe, na it is very shameful that you are a widow that is now dragging another widow. Ati unapanda platforms ukinitusi, unapanda platform ukiniiga, unaniiga. Rachel, kama unataka kuniiga, iga mpaka hela zangu. Iga hela, iga kazi, ndio tukue pamoja. Na uige mpaka akili yangu. Umesikia? You cannot match me, my dear. You can't. Na next time ukitaka kuniiga na nini inaitwaje? Hizi tops guys, hebu mniandikie ile top alivaa akijaribu kuniiga inaitwaje? Ile top inaitwa? Guys, mniandikie hiyo top alikuwa amevaa. Alikuwa amejaribu off, inaitwa off shoulder. Off shoulder. Next time ukikuja unataka kuniiga na off shoulder, make sure ume clean makwapa. Situoneshe makwapa ya black. Ukipenda upake hata jivu huko kwa mapaka. Umesikia? Weka jivu hata kwa makwapa isikuje isikue black. And then ukitaka kuiga, wacha nikwambie hii nguo ukifungua live yako ingine, ambia Okara akununulie. It's from Betsy Adan. It's $640. Mwambie akutumie alafu fungue live. Hii hauwezi ukaiga. Tumeelewana? Ati wewe sasa wewe mtu ambaye tumesupport hapa, ati wewe sasa sahii umetufurushia matiti, unakuja kutuonesha vile ati you are now in a good place, you can address us. Rachel Otuoma, my dear. Sasa wewe unafikiria unaweza ni address mimi Diana? Hebu uliza huyo mwenye Don Palace Furniture kama ananijua. Hebu muulize kama anajua Diana Rose. Chukua tu simu yako umuulize, akuambie mimi ni nani. Don't start a war that you cannot finish, my dear. Don't start what you cannot finish. Umesikia? Na nimekuambia stay away from Diana Rose. Umesikia? Mimi nimekuambia wewe hautoshi. You are not anywhere. You are not anywhere near me. Na hii kiburi uko nayo hapa kwa platform, unajaribu kuonesha watu eti ulikuwa umeweka vitu, ati hata hujisikizi. Are you listening to yourself? Ati you are saying that you had kept things in your heart and now you are deciding to address people. You're just a weakling, that's all. Usitumie hiyo jina ati Nyakabondo tektotaro kitek titaro meri yom yom tifuo. Yes, ifuo. Ifuo because mtu mjinga ndiye anaweza akasaidiwa na watu kwa platform alafu arudi akawatusi. Ifuo. Mano comes from a place of stupidity. Na nimekuambia unaona hizo platforms zenye unapanda wanakuchekelea. They are laughing at you. Because ni 100% ati hakukuchangia chochote. Raf Muli hakukuchangia hata shilingi. Na umeenda hapo kukaa na hao, unachekelea watu ambao walikuchangia pesa. Raf Muli hakukuchangia chochote, ati hakuchanga chochote. Ati unapanda sahi kwa platform ya kina ati kututusi, unakaa kwa platform kututusi sisi. My friend, ati unanipigia kifua Ati nikuje nikutafute ati kwa nyumba yako. Guy, when Mm-mm. Mm-mm. My dear, tafuta nini wanawake wenzako wenye wana nini wenye wananunua viti Don Palace 10,000 viti zenye zimetengenezwa na makonga baridi. Mimi hata nikiwa Kenya sikuwahi nunua viti Don Palace. Even when I was in Kenya, Rachel, I never bought seats at Don Palace. My seats were from Furniture Palace or Palasina. Sikuwahi nunua kiti yenye iko na makonga ndani. Kiti yenye nikikalia usiku ninawaza kama nyoka itatokea huko ndani ama chawa. Mimi Diana. Ati unakuja seriously? Tafuta wenzako wenye wananunua viti za makonga tafadhali. Muargue nao. Sio mimi. Umeelewa? Even in my wildest dreams, catch me dead buying a seat at Don Palace. Never would I do that. Siwezi. Unipate mimi Diana Rose ati ninanunua simu ya mkopo ya Kenya ya kulipwa kidogo kidogo. Ukitaka war na mimi tutaenda war vile unataka. Umesikia? Ukitaka tuende war, we can go war, my friend. I can come for everything. Usinijaribu. No, don't you dare me. Me, I'll go all out. Kama unataka. Umesikia? If you want, mimi, I can go. I can go to the places you don't want me to go. I can also choose to be shameless. Ati unatembea kwa platforms ukisema we ni mwenda wazimu. Rachel, hakuna mwenda wazimu uko nayo. Ati unasema ati nilikuwa na kuadvise uache bwanako. So ulikuwa unatomba wanaume wengine na uko na bwanako. Kwani ukienda kutombwa na ule kijana mwingine mwenye alikuwa rafiki ya bwanako, mimi ndio nilikuwa advice? Ni mimi? Unaambia watu ati nilikuwa nakwambia ati uache bwanako. So ulikuwa unatombwa na marafiki za bwanako. Kwani mimi ndio nilikuwa nakwambia tuende huko? Was it me? Ni mimi? Ukinyonga na mwanaume hapa kwa TikTok, ilikuwa ni mimi ndio nilikuwa nimekutuma? Hadi ukafunga live kuingia kwa platform yake kwa mchango. Was it me, Diana Rose? Nilikutuma? Ni mimi? Ha? Ani Manaori? My friend, kuna places you don't need to go. Nimekwambia na nimekwambia pole pole na ninajua uko hauna akili, utajaribu tena ukuje kunifungulia live, and that is what I want. Do it. And I've told you mimi sitatembea kwa platforms, Rachel Otuoma. Mimi hufungua platform yangu peke yangu. Mimi I'll respond on my platform. Mi sirukangi kwa platforms kama Hulubuli. Ati mimi nilikuwa na kuadvise wache bwanako. Ungeweza kumwacha, utamwacha alafu utakula wapi? Where will you eat? Without Otuoma you had no food. You needed Otuoma to eat. You needed Otuoma to climb on platforms to be given money. Hala? Ama unaona tumenyamaza hapa ukaona sisi ni wajinga. Hata ile siku ulikuwa unapiga simu ukiwa desperate, ulipigia nani? Si ulipigia kina JB? Si tulikuwa hapo na kina Malisafi. Ulipigia nani? Mbona hukupigia Ati simu? Mbona hukupigia Okaro simu? Alafu unakuja hapa ati wewe pia uko na courage, unakuja kusema ati hukuuliza mtu akusupport. Ukiwa unadhalilishwa kwa hii platform, unatusiwa mpaka na wafanyikazi wako. Ni nani alisimama na wewe? Raura ni. Ati sikukutuma unisimamie. Kwani unafikiria ni wewe ndio nilikuwa nakusimamia? Nilikuwa naongelelea wanawake wote na wengine kama wewe ambao wanadhalilishwa. Takataka hii. Hala? Ati unasema Ati kuna masiri za Diana, ati unanirukia mimi Diana Rose. Omera nyako an kik ikelna. Ikiaya, mimi I am from a completely different breed. An awuok kuma jonekni nothoga bo ikga chon. Umesikia? Enda hata ukitafuta kwetu, enda ufike kwetu utaambiwa. Uende tu ulize tu, ukifika hapo ulizwe Nyakosoko ni nani, utaambiwa vizuri. We ndio bado uko kwa bottom, hata akili zi. Kibed ng'ama riek, ungekuwa mtu mwenye uko na akili yako, hauna kazi, hauna chochote unafanya, una depend on social media, si ungefunga mdomo. Mdomo ni kubwa, umeweka kama bakuli. Eh? All openings in your body are big and wide, open for everything. Utumishi kwa wote. Una akili, badala ukae tu hapa chini ufikirie vile you can guard yourself on social media so that you can earn a living. Takataka hii. Ati unakuja hapa ati unafungua bakuli, ati unajaribu kuaddress Diana Rose. Mimi ndio unimake kama mboka. Omera nyako, be very careful. Be careful. Mimi si mboka yako. We might both be widows, but I am of a very different class and caliber than you. Umesikia? Na kama unajiamini ya kwamba uko na kiburi, because watu wenye wako na kiburi ni watu wenye wako na hela. Maskini anakuwa na kiburi kutoka wapi? Maskini anakuwa na kiburi. Maskini ambaye hana akili anakuwa na kiburi kutoka wapi? Sio kiburi. Maskini hawezi kuwa na kiburi. They have nothing. Poor people cannot have pride. People who are poor cannot be proud. They cannot have pride because what is it? What are they proud of? What are they proud of? Tell me. Ati unakuja kusema vile ati mimi niko na kiburi. Hauna kiburi, una upumbavu na ujinga. That is what you have. Mimi nina kiburi. Hauna kiburi, una ujinga. Badala utumie akili, you keep the goodwill that people have given to you so that you survive on that goodwill, because that goodwill is what has brought you where you are today. You are here piggering, yapping like a dog with rabies all over. Hey, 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 hey. Kila mahali live, holy hobby. Me, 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 kibe, me, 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 me. Mbuzi, unatafuta nyasi kwa kila pasture umeenda. Uende pale ufanye me, lion inafuata. Uende kule me, upatiwe kitu. That's what you're looking for. And that should tell you my power on this platform, because I am relevant. Because when you speak my name, people pay attention and you get to get some gifts. So naona ukitaja jina yangu unatumiwa mpaka pesa. Hiyo inakuonyesha hii ni jina kubwa. Mimi ndo nafaa kuwa na kiburi. Ni mimi. I put food and money in your pockets. So kiburi ni Diana Rose, sio Rachel Otuoma. Kiburi ni Diana Rose. Ni mimi ndo nilimake 710,000 ikaingia kwa M-Pesa yako in 1 hour. Kiburi ni mimi, si wewe. Maskini hawezi kuwa na kiburi. Mimi ndio kiburi. Na nimekuambia ukiniaddress tena, hiyo pesa ulichangiwa utarudisha. And I'm saying it with confidence. Sitaongea na wewe tena. You will return that money. If you feel that you are good enough, that you don't care about the money and una feel eti sisi tulikulazimisha ukuje uchukue pesa, utairudisha. Rudisha hiyo pesa. Return that money. What's the big deal? Kwa sababu mwanamke ambaye ako na kiburi, mwanamke ambaye tektotar, haezi kaa hivi akingojea mchango ndiye azike bwana. Mwanamke ambaye ako tektotar anazikanga bwana na hela zake. Sawa? Mwanamke ambaye ako tektotar anapigana na kinyamwakio. Kama we ni tektotar, mbona hukukanyaga mwakio?
Kama una nguvu, mbona uliacha Mwakio na kuaibisha vile kama uko na nguvu? Kama uko na nguvu, ulienda kuomba nini msamaha kwa Cindy kwa nini? Ana nyaka bondo atek tatar. Onge, in nyaka bondo mayom yom to useless to wiye ng'ich mapok nadwaro nwang'o. Nyika bondo ok timre kamano. Nyika bondo nyiri mariek ma wigi tiyo. Na wajua, I know so many nyika bondo ma wigi tiyo mariek kabisa. Wanatumia akili. Any smart woman knows how to sustain anything that brings value to her. A smart woman knows how to sustain what brings value to her, not to destroy it. That is how it works. But anytime you are a foolish person, you destroy that which brings forth and value to you. Nyaka bondo wa mwitu, wa nini? Wa Temu. Nyaka bondo tek totar matemu. We umetoka Temu. Nyika bondo wang'eu bwana. Nyiri motegno ma wigi tiyo. Hala? Tek totar. Tek totar na hata kutumia busara na akili uone ya kwamba wakati kuna kelele na mume wako amelazwa pale, unafaa kuweka familia pamoja. Uko hapa, you prefer to align with people who want to give you money. Ati unasema ati Nyakabondo ariek ariek, ati mwisho ni Arizona. Chekesha, utaingia wapi? Hiyo Arizona utaingia wapi? Kwa ile store niliona ama ni wapi pale? Hey, wacha ni Mungu nifundishe kunyamaza. Wacha niweke mziki. Nifundishe kunyamaza.